Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nataka nikwambie kwamba shetani mkubwa wa maisha yetu ni mawazo yetu wenyewe. Mtu anayefunga maisha yetu ni sisi wenyewe. Maisha ya mwanadamu yamezungukwa na mawazo ambayo yale yanaweza yawe ni mawazo fake au mawazo original, yani mawazo ya kishetani au mawazo ya kimungu. Shetani yule wa duniani alishafungwa na amefungwa minyororo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba sisi wenyewe tumejikuta tunatengeneza uasi juu ya mawazo yetu sisi wenyewe. Tuna ibada za mambo yasiyofaa, tunafikiri mambo yasiyofaa, tunahukumu wengine, tunanyanyasa wengine, tunawaza mengine. Hatuna rehema, hatuna huruma, hatuna msamaha. Tumeishi kama wanyama, ndio maana yale yote yamekuwa yakituathiri. Kukaa tafakari, unawaza nini? Unafikiri nini? Unangamua nini? Na unaona nini kwenye maisha yako? Kile unachokiona, kile unachokifikiri, kile unachokiwaza ndo uhalisia wa maisha yako. Ukiwa unawaza kufeli, kuogopa, kukata tamaa, kushindwa, ina maana hayo yote ndo matokeo ya mawazo yako. Ukianza kuwaza ushindi, kibali, neema, mamlaka ya kimungu, uweza usio wa kawaida kwenye maisha yako, hayo ndiyo yatakayotokea. Lakini shetani wa pili ambaye ni sisi wenyewe ni tabia zetu. Tabia zetu hazijawahi kuwa salama. Ukiacha na mawazo, tabia zetu zimekuwa ni tabia ambazo zinamwakilisha shetani kwenye maisha ya Mkristo. Nikiwa na maana gani? Tunatembea na ngozi ya Ukristo, lakini ndani moyo wetu ni wa kishetani. Nikiwa na maana gani? Tabia tunazoenenda nazo duniani zote hazimpendezi Mungu, hazimchi Mungu. Tamaa imetawala, giza limetawala, mambo yasiyofaa yametawala. Kwa haya mambo ndio yanafanya shepu ya tabia zetu ishepu ushetani kwenye maisha yetu. Kwa hiyo shetani anakaribishwa kwenye maisha yetu na tabia zetu. Ningependa jichunguze, una tabia gani ambayo inaweza mvute Mungu kwenye maisha yako? Na je, tabia zipi ambazo zinamvuta shetani kwenye maisha yako? Kwa kama kuna tabia zisizofaa, anza kuziondoa na Mungu ataingia kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ambacho huwa kinaleta shetani kwenye maisha yetu na tunajikuta kwamba tuna maisha ambayo hayampendezi Mungu ni maamuzi yetu. Kile unachokiamua kina possibility ya kukupeleka mbinguni au kupeleka jehanamu. Maamuzi yako ni juu ya nini? Wewe unaamua nini juu ya future ya maisha yako? Unahitaji iwe ni future ya kumpendeza Mungu? Unataka iwe ni future ya kutembea katika utakatifu? Au ni future ya kutanguliza mwili na tamaa? Kwa maamuzi utakayoyachukua leo yanaweza aidha ya kupeleke mbinguni au ya kupeleke jehanamu. Maisha namba tatu unayoyaishi yanaweza ya kupeleke mbinguni au ya kupeleke jehanamu. Kwa hiyo hivi vitu vinne vizingatie. Nimesema cha kwanza mawazo, cha pili nimesema tabia, cha tatu nimesema maamuzi, cha nne nimesema maisha yako yote kwa ujumla. Kwa ukiweza kumanage hayo mambo yakawa yanafata sheria ya Bwana, ndugu yangu, shetani utamsikiliza kwenye vyombo vya habari, shetani utamsikiliza kwamba alishawahi kutokea na atakuwa historia kwenye maisha yako. Kwa hiyo shetani yule kwenye mfumo wa kimwili au wa kiroho tunayemzungumzia, huyo amefungwa. Ila sisi wenyewe tumetengeneza ushetani kwenye maisha yako, I mean maisha yetu, ambao tumejikuta Mungu na sheria yake na maelekezo yake tumeyaweka pembeni. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye maandiko alivyokuwa anamwagiza Musa, anamwambia Musa, ukifata sheria yangu ina maana utakuwa salama. Anamwagiza Yoshua, ukifata sheria yangu. Ndio maana hata maandiko yanasemaje kwamba mtiini Mungu mpinge shetani. Kumtii Mungu ina maana ni kuwa tayari kufanya mema. Kumpinga shetani ni kuacha mabaya. Kwa hiyo shetani anapita kwenye mabaya. Huwa tunahisi shetani ni kiwiliwili au shetani ni mtu ambaye anakuja. Hapana, shetani ni matokeo ya matendo yetu, maamuzi yetu, mawazo yetu, fikra zetu, zile hisia zetu tunazoziweka kwenye maisha yetu ndizo shetani au anaweza awe Mungu. Kwa hiyo leo ukibadili mawazo yako, unabadili maisha yako. Ukibadili maamuzi yako, unabadili maisha yako. Ukibadili tabia yako, Unabadili maisha yako. Ukibadili maisha yako yote kwa ujumla, unabadili hatima ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ungeweza kutafuta hichi nilichokufundisha ukakifanyia kazi, ukabadilika, rafiki yangu, ishu ya shetani itabaki ni historia kwenye maisha yako, na utaanza kupita katika wema wa Yesu Kristo na ushindi wa Roho Mtakatifu na ushirika wake na upendo wa Mungu Baba, katika jina la Yesu, amen. Nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, lakini pia kitu kingine cha msingi, usiache hata siku moja kuzidi kufuatilia mafundisho haya, kulike, kushare na kucomment. Lakini pia tuna vitabu vingi na ushauri juu ya mahusiano, ushauri juu ya utajiri na mafanikio, lakini pia na ushauri juu ya imani, ndoto, Roho Mtakatifu, mafanikio na kuwa mtu mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.